Umeimudu. Wizara ya Maliasili na Utalii twawapongeza. Na naibu waziri Mary Masanja, wizara umeihendo. Wizara ya Maliasili na Utalii twawapongeza. Hata kwenye utalii wageni wanaongezeka. Wizara ya Maliasili na Utalii twawapongeza.
Mti wangu taifa langu, mazingira yangu ni kauli mbiu ya Wizara ya Maliasili na Utalii katika maadhimisho ya siku ya upandaji miti kitaifa ambayo imefanyika katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Mheshimiwa Mary Francis Masanja, naibu waziri wa Maliasili na Utalii, ameongoza wananchi katika upandaji wa miti. Takriban miche 4,000 imepandwa katika wilaya ya Magu. Wananchi wameunga mkono juhudi za serikali hasa katika mradi huu wa uhifadhi wa mazingira na upandaji miti, huku mwananchi mmoja akijitolea miche 1,000 ikiwa ni jitihada zake za kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhifadhi mazingira na kupanda miti.
Kwa ziingie ili zipande miti. Nimeguswa na hili mgeni wetu rasmi, kwa vile shughuli hii kufanyikia hapa kwetu tena kitaifa. Basi nimeamua hiyo miti iende ikapande miti ya mbao, miti ya matunda, miti ya kivuli, mapambo, dawa na kadhalika.
Kwa sasa mkabidhi hiyo viwili, utapigia picha. Na wakati anakabidhi hapa, tumshangilie wazee wananchi wazalendo, pigeni makofi kwake mzee wetu mzee Maxi. Miti zaidi ya 1000 ikiwa kwenye kitalu chake hapa nyuma jukwaa kuu. Mshangilieni mgeni.
Tukio hili ni la kitaifa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante, tunyanyuke.
Tanzania oye! Mwanza oye! Magu oye! Ndugu wananchi, mali asili tumerithishwa, tuwarithishe. Hii ni salamu nzuri kabisa, ukiifikiria utajua ni wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunakokwenda. Tumerithishwa maeneo mengi ya misitu na wanyamapori, na sisi tunapaswa kuwarithisha vizazi na vizazi vinavyokuja. Tunaelewana ndugu zangu? Haya, tunaanza. Mti wangu, taifa langu, mazingira yangu, Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Ndugu wananchi, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuweza kukutana mahali hapa tukiazimisha siku ya upandaji miti kitaifa ambayo mwaka huu tumeunganisha na siku ya misitu duniani na kukubaliana yafanyike katika wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa kukubali kuwa na siku maalum ya upandaji miti na siku ya miti duniani ambayo yeye mwenyewe binafsi amekubali na kumtuma Mheshimiwa Waziri na waziri kunituma niwakilishe kuja kusherekea na kuadhimisha siku hii maalum ya upandaji miti, lakini pia tunaadhimisha siku ya miti duniani. Mti wangu, Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Pili, ninayo shukrani kubwa kwa mapokezi mazuri mlionipa na kwa kuungana nami katika zoezi la upandaji miti iliyofanyika leo katika eneo la shule ya msingi Sagani tulilolifanya muda mchache uliopita. Nafahamu wengi wenu mlitarajia kumwona hapa Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Maliasili na Utalii, lakini kutokana na shughuli mbalimbali zikiwemo maandalizi ya bajeti ameshindwa kufika, hivyo akanielekeza mimi niweze kushiriki maadhimisho haya kwa niaba yake. Kipekee ninawashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mwanza na wilaya ya Magu na wananchi wote kwa maandalizi mazuri na mapokezi mazuri mlionipatia. Mungu awabariki sana na misitu yetu tuendelee kulinda vizuri. Misitu oye! Ndugu wananchi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo tumekusanyika hapa kuadhimisha Kitaifa, ambayo kwa mwaka huu inaongozwa na kauli mbiu isemayo mti wangu, taifa langu, mazingira yangu, Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Aidha, kwa namna ya kipekee kabisa maadhimisho haya yamekwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya misitu duniani, ambayo kama nchi tunaadhimisha siku hii kwa mara ya kwanza. Naomba mnisikilize. Tunaadhimisha siku hii kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2012 ilipoanzishwa. Tuishangilie sana serikali ya awamu ya sita chini ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Lengo kuu la maadhimisho haya ya siku ya misitu duniani ni kuwaelimisha watu wote juu ya umuhimu wa aina zote za misitu hapa duniani. Kwa mwaka huu maadhimisho haya ya siku ya misitu duniani ambayo hufanyika kila ifikapo tarehe 21 Machi ya kila mwaka yanaongozwa na kauli mbiu isemayo uzalishaji na matumizi endelevu ya misitu. Hivyo kama wizara tumeamua maadhimisho haya yafanyike siku moja badala ya kuwa na maadhimisho ya siku ya kupanda miti kitaifa pekee, yani tarehe 1 Aprili, na siku ya misitu duniani pekee, yani tarehe 21 Machi. Tumeamua haya yote tuyafanye kwa siku moja ili ujumbe uweze kufika kwa wakati na kwa wananchi wote. Ndugu wananchi, mwaka huu wa maadhimisho haya yalipangwa kufanyika hapa Magu, mkoa wa Mwanza. Kutokana na sababu mbalimbali, miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na ukweli kwamba wilaya yetu ya Magu ni miongoni mwa wilaya chache hapa nchini zinazonyemelewa na ukame. Tayari zipo dalili za hatari ikiwepo ukosefu wa mvua za kutosha na zisizotabirika na kuanza kukauka kwa baadhi ya vyanzo vya maji tunavyovitegemea sana. Changamoto zingine ni upungufu wa bidhaa zinazotokana na misitu ikiwemo kuni na mkaa na mbao za kujengea. Vitu hivi miaka ya huko nyuma vilikuwa vikipatikana kwa urahisi, lakini kutokana na kuendelea na kasi ya uharibifu wa maeneo mengi ya misitu ya hifadhi iliyotokana na uvunaji wa mazao kiholela na ukataji wa miti ovyo, bidhaa hizi zimekuwa adimu na kama zinapatikana basi zinakuwa ni kwa bei ghali. Miti mingi imekatwa na hakujawahi kufanyika juhudi kubwa za kurudisha miti hiyo. Hali hii inazikumba pia wilaya za karibu zote zilizopo ukanda huu wa Ziwa Victoria. Hivyo wizara iliona kupitia wananchi wa Magu ujumbe huu na msisitizo huu, swala zima la uhifadhi kupitia shughuli hii ya upandaji miti iweze kuwafikia wananchi wengi wanaoishi maeneo haya ya kanda ya Ziwa.
Miti 49,917. Lakini pia wilaya ya Kwimba imepata nafasi ya kupanda miti 106,188. Wilaya ya Magu imepanda miti 158,286. Wilaya ya Misungwi imepanda miti 751,426. Wilaya ya Nyamagana imepanda miti 54,597. Lakini wilaya ya Sengerema imepanda miti 1,314,371. Wilaya ya Ukerewe imepanda miti 803,086. Kwa ujumla mkoa wa Mwanza tumepanda miti 3,237,871. Kwa hiyo leo umekuja kuhitimisha zoezi la upandaji miti tukiwa na miti 3,237,871. Ikiwa zoezi kwa mkoa wa Mwanza ni endelevu, kwa maana wilaya zote, kata zote, vijiji vyote, vitongoji vyote tunaendelea kupanda miti kwa sababu miti ni uhai. Miti inatuletea mbao, miti hii inaleta uoto wa asili.
Kama ambavyo tunafahamu pia, ukiwa na miti hata hali ya hewa, kwa maana mvuto wa mvua unaendelea kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo rasilimali za miti, kwa maana pia tunaenda kuweka mizinga na kuhakikisha kwamba nyuki wanakuwepo mle, kwa sababu yote hiyo ni uchumi pia. Kwa sisi kwa mkoa wa Mwanza kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetupa heshima kwamba zoezi hili siku ya kitaifa upandaji miti ni Mwanza Magu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wana Mwanza wote ambao wako zaidi ya milioni 3. Sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na kutupa heshima hii. Tutahakikisha kila mwananchi wa mkoa wa Mwanza atapanda miti kama sio miwili na kuendelea. Lakini kwa miti uliopanda Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, Naibu Waziri Mary Masanja, umepanda miti leo kwa wananchi ulioungana nao na viongozi wote, umepanda miti karibu 6,000 siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 3 2022. Tunakupongeza na tunakushukuru sana.
Tuntume nani? Angona tatoshije. Ale salama. Mheshimiwa Mary Masanja, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya unayemwakilisha Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kwetu ni furaha sana wana Magu, kwa niaba ya Watanzania wote. Sisi kama wabunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasemea wananchi kwenye mahitaji yao mbalimbali. Tulipokuwa tukinena, tukinong'ona pale bungeni mwaka jana kwenye kuchangia bajeti ya maliasili na utalii, ulininong'oneza kwamba mwaka ujao uzinduzi wa upandaji miti utauleta Magu. Tunakushukuru sana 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 wana Magu. Kihistoria, tangu Magu ianzishwe hatujawahi kuwa na tukio kubwa kama hili la upandaji miti. Tukupongeze wewe na tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwao viongozi hawa. Lakini pia ulinong'oneza kwamba Magu ndipo ambapo pataanzishwa vitalu vya uoteshaji miti ili wananchi wa Magu na Mwanza na wote kwa ujumla waweze kutoa hapa miche ya kwenda kupanda. Tunakupongeza sana, piga makofi kwa naibu waziri. Sisi tulipokuwa tunavuta kokolo wakati wa ujana wetu, kabla hatujawa viongozi, tulikuwa tunavuta kokolo kulitoa ziwani kulileta tuliko. Kwa hiyo inaonyesha kwamba na wewe unapokuwa kule wizarani unavuta mipango mizuri kuileta Magu ambako wewe umetokea. Tukupongeze sana na hongera sana. Mheshimiwa Naibu Waziri na mgeni wetu rasmi, nisipoteze muda, lakini niwaombe tu wana Magu kwamba miti ni uchumi, miti ni mazingira ambayo yanahitajika kila mahali. Niwaombe sana, mji wetu wa Magu hauna miti mingi ya kutosha. Kama itawezekana, kila familia ipande miti mbele ya kiwanja cha familia, tutakuwa na miti mingi sana. Na wale wenye mashamba, kama itawezekana, kila kwenye mipaka ya mashamba tupande miti angalau miti minne minne kila mpaka, ili tuwe na uhakika kwamba shamba lako pia linapoangusha yale majani ni mbolea kama mboji, lakini utakuwa umejiletea uchumi wewe mwenyewe, kwa sababu tunajua hali tulionayo sasa, hata kuni za kupikia zimekuwa ni adimu sana. Wakina mama wanateseka wakati wote, mkaa wanateseka wakati wote, lakini ukiwa na miti kwa kweli utaweza kujiletea wewe mwenyewe mahitaji yako kwenye familia. Na Magu kwa ujumla tutakuwa na uhakika wa kupata mvua wakati wote. Leo ni ukame kwa sababu miti yote tumefyeka. Ukiangalia Magu ni peupe, ukiangalia vijiji vyote vya Magu ni peupe. Tujenge utamaduni wa kuwezesha mazingira ili yaweze kututunza. Magu oye! Magu oye! Na washukuruni sana.
Tunazindua upandaji wa miti kitaifa. Ninajua Magu mmepata nafasi ya pekee sana. Ninajua Magu Mheshimiwa Rais amewapa heshima kubwa sana kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika mahala hapa kwetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, tukupe salamu zetu za wanamagu, salamu za wanabusega, mrudishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ugeni huu tumeupokea kwa shangwe sana. Mwambie ugeni huu sisi kwetu umetufaa. Nina imani katika upandaji huu wa miti ambao tumeuzindua leo utakuwa ni chachu kwa uchumi wetu wa wanamagu, utakuwa ni chachu kubwa sana kwa uchumi wetu wa wanabusega, utakuwa ni chachu kwa mikoa yetu yote ya hapa Tanzania, hususan Simiyu pamoja na Mwanza. Tukuahidi kwamba tutaendelea kuenzi siku hii, tutaendelea kupanda miti kwa ajili ya Watanzania, tutaendelea kupanda miti kwa ajili ya wanajamii wetu wa mahala hapa. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunayaenzi yale ambayo leo umetufundisha Mheshimiwa Naibu Waziri. Ni waase wana Magu wenzangu na wanabusega, leo ni mwanzo. Kazi iliyoko mbele yetu sasa ni kupanda miti kila siku, kuhakikisha kwamba miti tunaitunza, tunaimwagilizia na mwisho wa siku ikaleta uchumi bora kwa ajili yetu. Ninaamini tunaenda kupata mbao, ninaamini tunaenda kupata mikaa, na imani tunaenda kupata miti mbalimbali kwa ajili ya kazi zote za kijamii. Nina imani mnaenda kuuza na hapo mnaenda kupata pesa kwa ajili ya uchumi na mtaongeza pato la Tanzania, lakini na kodi mtalipa. Kwa hiyo hayo yote tuna imani kwamba tutaenda kuyapata kutokana na miti.
Hutupatia asali, hutupatia nta, huchavusha mazao yetu, na kutokana na mazao hayo ya nyuki tunapata chakula, lishe, dawa, mishumaa, fedha na uchumi. Sasa niongelee hili la kuchavusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu wanasema 80% ya kuchavusha mazao yetu ikiwemo miti hufanywa na mdudu huyu nyuki. Naomba nitoe wito kwa niaba yako mgeni rasmi kwamba tunapoendelea kustawisha miti na misitu tusisahau mdudu nyuki, kwa sababu anayo nafasi katika maisha yetu, lakini vile vile anayo nafasi katika kuchavusha mazao yetu ikiwemo misitu. Mbele yenu ni Jackson Msome, mwenyekiti wa taifa wa ushauri wa nyuki. Naomba nishukuru sana kwa nafasi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.